Kombe likiwa limebebwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally yuko leo na kombe la FA. Ni mchezo ambao ulikuwa kibabe kweli kweli, kwa wale waliotazama soka wametazama ni nini kilikuwa kinaendelea, mchezo wenye kadi nyekundu, matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea hapo, ikiwemo kadi nyekundu. Faisal alijikuta akiingia katika kitabu cha mwamuzi na kushindwa kusema lolote. Nini atasema baada ya kuingia katika kitabu hicho? Alishia kulaumu na kutikisa kichwa pale aliposhindwa kucontrol hasira zake na kuweza kumrudishia kwa kumtupia mikono mchezaji wa timu pinzani Simba Sports Club. Lakini goli la kujifunga, hilo ndio goli ambalo limewapa ubingwa Simba Sports Club. Bwana, goli ni goli. Wale wanaosemaga umepata goli la penati, tunaonaga kama imekuwa simple sana. Leo ndio utaelewa goli ni goli. Hawa wamepata goli la kujifunga.
Ni goli, haijalishi la kujifunga ama la kufungwa, lakini wao wanachojua kwamba leo hii wanasherehekea ubingwa ambao wameupata kwa siku ile ya jana. Kwa hiyo kikubwa ni ubingwa ambao wameupata, ni kitu ambacho walikuwa wanakitamani kwa muda mrefu sana, siku nyingi sana. So imekuwa kama ni ndoto ambayo imetimia kwa upande wa wana Simba Sports Club, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wengine walikuwa wanaamini kwamba ndo tayari, yani Simba imeshakosa makombe yote katika msimu huu, lakini pia kwa misimu B Federation. So kikubwa ni kombe ndilo ambalo linasheherekewa hapa na wana Simba Sports Club. Kwa hiyo ni muhimu sana kwao, ni muhimu sana kwao kuweza kuhakikisha kwamba wanasherehekea kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye msimu ujao. Kwa hiyo kubwa zaidi ni imani zaidi, licha ya changamoto ambayo wamepitia kwa upande wa vikosi vyao, kwa upande wa usajili tangu ligi ambavyo walipambana kwa namna yako, walijitahidi. Dirisha kubwa halikuwa zuri sana, lakini dogo limeweza kuleta mafanikio, akiwemo akina Albasegea, akina Eno Loemba, lakini pia Anicet Oura, lakini pia wakina golini. Global TV Online, watu waendelee kuenjoy nini hasa ambacho kinafanyika hapa, ikiwa ni PAREDI la Simba Sports Club kusherehekea ubingwa wa kombe la CRDB Federation kwa kile ambacho amekipata jana mara baada ya dakika 90. Hakikisha unaacha pia ujumbe wako hapo kutuambia pia maoni yako kwa kile ambacho nakishuhudia kupitia kwenye PAREDI hili la Simba Sports Club. Tuko hapa mtu tatu, lakini timu nzima ya Global TV Anifa Saidi, yupo ball dancer wetu mwenyewe, mwanaume pekee leo kwenye hii combination, lakini pia yupo Cosma. Endelea kupata mengi zaidi kutoka kwao, pia kile ambacho wanataka kukusimulia kutokea hapa walipo.
Asante sana Anifa Saidi. Bwana, watazamaji wetu leo wamefurahia sana. Wanasema combination inakwenda vizuri kweli kweli. Nilikuwa nikiendelea kupitia hapa comment za watazamaji wetu, wamefurahia kweli kweli, na naona ujio umekuwa mzuri kutokea pale jana. Mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kutokea kile ambacho tumekifanya jana, lakini goli huenda tungeshuhudia mpaka matuta ama mpaka dakika ambazo zitaweza kuongezwa za nyongeza, lakini mambo hayakuwa hivyo upande wao. Wanasema, narudia tena, walikuwa na mashabiki wengi, nilikuwa naona wanatazama wanazungumzia goli la penati ni goli linaonekana nyonge sana. Sasa sijui goli la kujifunga ambalo limetoa ubingwa, sijui inakuwaje hapo ball dancer. Yaani mtu kajifunga na watu wamebeba kombe, hiyo haina comeback. Ama tutaendelea penati, bado ni goli dogo kuliko la kujifunga. Alijifunga pia Mwamnyeto, ila inawezekana ilikuwa halina madhara kwa sababu kombe haliko uwanjani.
Hiyo wanasema msumari kwenye nyama ya mfupa. Kwa hiyo pale inakuwa inauma kweli kweli, na ndio kitu ambacho kinaumiza zaidi Azam. Unaweza kuangalia hata jana pia zimetoka kauli nyingi kutoka kwa viongozi wa Azam, pia inaumiza kwa namna moja ama nyingine kujifunga. Kwa hiyo kwa mchezaji inamvunja moyo, lakini hata kwa timu pia ikiangalia.
Ndio inaanza, ndo kwanza kumekucha, bado maelfu na maelfu ya watu wanaendelea kumiminika katika PAREDI hili, lakini pia ukizingatia ni weekendi, watu wako wanapumzika kwa maana ya sherehe, wamefanya sherehe mtoko wa sikukuu kwa wanasimba. Bwana, hii naweza kuzungumza haina comeback. Tuliyoshuhudia jana kwa kiwango chake, lakini ya leo nimeona hii ni too much. Mimi wanapenda kuzungumza nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, na hata watazamaji wenyewe watatuambia Hii ya leo wanaionaje? Iliza mbili wana Simba barabara nzima wamefunga, na hapa ndio kwanza tunaanza. Tunategemea kila kituo, ikiwa Buguruni, Jangwani, Kigogo kwa wanapita, bado tutashuhudia.
Kuonekana msafara huu una Irizar. Sasa unaweza kujiuliza msafara wenye Irizar, na wengine jana nasikia walifanya msafara wao, sijajua kama ulikuwa na Irizar. Kwa hiyo unaweza kuona
Mziwanda bwana, nimemsikia mabibi na mabwana anasema walikuwa wana mwendo kasi.
walikuwa ni katika matani ya watani wa jadi Simba na Yanga, lakini nafikiri safari hii imefana zaidi kwa sababu kwa mara ya kwanza Simba wanashuhudia basi la Irizar likiwa basi lao, sio basi la Irizar kulishuhudia, basi lao la wachezaji likiwa linabeba wachezaji, lakini pia likiwa lina brand ya Simba. Kwangu mimi haina comeback kwa namna ambavyo Simba wamefanya, ni kama wamepiga jiwe moja na ndege wawili kupitia jiwe moja, kwa sababu wamekuwa na matukio mawili makubwa. Kwanza, tukio la kwanza ni kombe lenyewe, lakini tukio la pili ni utambulisho wa gari ya Irizar ambayo ilikuwa ni subra ya muda mrefu. Ni moja kati ya expensive basi ambazo Simba kwa sasa wanazimiliki. Sio urahisi kuona timu hususan hizi za Kariakoo ambazo zinamilikiwa na wanachama kuwa na aina ya usafiri kama huu wa Irizar ambao Simba kwa sasa wanao. Azam wameweza kwa sababu Azam wanamilikiwa na mtu mmoja, ni rahisi sana kwa timu kama Azam, lakini kwa timu kama Simba na Yanga ni kitu kikubwa sana na ni kigumu sana kufanikiwa. Kwa hiyo Simba amefanikiwa hichi, basi ni jambo ambalo wanapaswa kupongezwa na wanapaswa kukua mfano wa kuigwa, hususan na watani wao ambao ni Yanga, ambao wote ni klabu za wanachama.
Bwana, kitu ambacho kimenishangaza hapa Boldensa, asante sana kwanza. Nimeona makondakta baada ya kupisha ili paredi gari zimesimama, lakini cha kushangaza na wao wamesahau kama kuna mfumo wa nyomi la watu ambalo hauwezi kupita. Unaweza kusema hauoni barabara chini ukitazama kwa juu, nani amekanyaga wapi. Hapo ukianguka tu cha kwako hakipo tena. Wanakwambia sehemu kama hizi cheza mbali sana, simu yako iache nyumbani. Ukitembea nayo hapa nauli huna, Coco Beach kurudi kwako utaona kugumu, kwenda ni rahisi, sio kurudi.
Kurudi inakuwa ni mtiti kwa sababu utarudi mwenyewe. Kwa sasa furaha ya Irizar inawezekana ikawa inakupa nguvu ya kutembea, lakini wakati wa kurudi mambo yatakuwa magumu. Lakini supu ya pweza pale na bila ulimo
Na pilau lipo. Nzuri, muda unaopita hawa na Simba watawakuta wakisubiri pilau, supu ilishalika, ishanyweka.
ndio pale patawaka moto Cosmo, kwa jinsi ambavyo nawajua hao watani wa jadi, nafikiri patakuwa kuna patashika nguo kuchanika leo, kwa sababu nafikiri shauku imekuwa ni kubwa kwa sababu jana Yanga walipita pale Msimbazi, lakini cha kuumiza zaidi wana Simba wao walitengeneza big screen pale ya kuonyesha matukio yao ya mpira, na tukio kubwa ambalo liliwakwaza wananchi jana ni goli la Chama.
Bwana, walicheza na nyakati wana Simba.
Simba kwenye kuiendea majambo yao wanakuwaga wako very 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 nice. Kwa hiyo nakuwa mvumilivu kwa namna ambavyo amekuwa na subira ya muda mrefu. Ameingia Simba akiwa msemaji, lakini ndani ya miaka yake minne mitano hakufanikiwa kubeba taji kubwa kama la CRDB. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwake, na wana Simba wana appreciate kile ambacho anakifanya Ahmed Ally. Na ndio maana umeona hata mwali Ahmed Ally kamkabidhiwa yeye. Viongozi wa Simba hawajataka unafiki, wamemwachia msemaji ahangaike nalo. Kwa taarifa nimeambiwa pale Jangwani wameweka kifusi. Sasa kilichonichekesha ni kwamba wana Simba wanasema Simba leo hapiti pale. Kwa hiyo tuone kama mambo yatakuwa namna gani, na taarifa tayari wanazo, na nasikia kule wananchi wamechachamaa, hawataki masihara.
Bana sawa, ni matangazo live moja kwa moja. Tumetoka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kubwa zaidi ni kupokea klabu ya Simba Sports Club, tumetoka kuwapokea kwa ujumla. Paredi ndio imeanzia hapo wakiwa wanaelekea Coco Beach, na tuko kwenye msafara time hii hapa. Bado tupo katika karibu kabisa maeneo haya ya viwanja vya ndege, bado kabisa hatujamaliza hapa uwanja wa ndege, tukiwa tunaelekea huko Coco Beach. Lakini mengi sana umesikia amezungumza Boldensa, lakini pia Cosma kuhusiana na Jangwani, nini ambacho kitakwenda kutokea. Kiukweli hata mimi I can't imagine nini ambacho kitakwenda kutokea. Kama wao ambao walioandalia surprise, kumbe waliandaliana surprise. Sasa leo hii bila shaka nao wana Jangwani kuna surprise watakuwa wameiandaa, lakini Simba na wao wameandaa surprise yao. Kuna kitu watakwenda kosa mengi sana, lakini pia changamoto nyingi sana. Nini hasa ambacho unakiona kwa upande wako kuelekea kwenye msimu ujao? Unaona kwamba Kile ambacho kimefanyika kwenye misimu iliyopita, lakini msimu ujao, na hili ndio kombe lao la kwanza kwa tangu mwaka 2021 kwenye CRDB Federation. Nadhani nini hasa ambacho wanatakiwa kukifanya ili isiwe makosa kwa mara nyingine tena, japo tunajua kwenye dirisha dogo pale pia kwenye masuala mazima pia usajili ilikuwa ni moja ya changamoto yao. Kwa hiyo ni kama wamerekebisha, na ndio maana mwishoni pia ligi iliendelea kuwa ngumu zaidi.
Kwanza nafikiri cha kwanza Simba wamefanikiwa, na niweza kusema Simba wamefanikiwa kwa, lakini Simba wameongeza na kitu kingine zaidi ambayo tunasema ni Iriza. Lakini tukiachilia na mambo ya Iriza, Simba imefanikiwa kwa sababu imeweza kurudisha mataji ambayo haikuwa nayo mwanzoni. Walishindwa kuyapata kwa wakati wa nyuma, lakini kwa sasa wanayo. Kwa hiyo kuwaleta wale watu ambao wanaweza kustahili kukaa kwenye nafasi za watu ambao tayari unawezekana kuna sehemu ambao wanasheki. Simba wanahitaji maboresho kwenye baadhi ya maeneo na wanahitaji hususan sana kwenye eneo la striking. Simba wanapita wakati mgumu, wakati wanamsaidia Jonathan Sowah walikuwa wanajua tayari huyu mchezaji ambaye anakuja kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba bado anaonekana kuwa na kiwango kizuri kwa sababu ana namba tayari na amekuwa msaada mkubwa mara baada ya kuonekana mwalimu ameonekana sio mwingi wa kumtumia kwenye first 11, lakini kila akiingia Selemani Mwalimu analeta impact kubwa kwa timu. So ni mchezaji ambaye unatakiwa kuendelea kubaki naye na ni mchezaji ambaye unatakiwa kumuongezea nguvu ya challenge nyingine kutoka kimataifa zaidi.
Okay, sawa, uchambuzi mzuri kweli kweli ambao unaupata hapa kutoka kwake Ball Dance kwa
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.